Pigia simu sema leo.
Oya. Leta simu. Oya. Oya. Oya.
Unavunja nyonga.
Atoa simu. Leta simu. Simu kama hizi si tunazitafuta siku na mchana, afu nyewe mnatembea nazo. Lete walete. Najua na hela. Lete walete.
Haina shida, sina shida.
Babu, sifa zako.
Fresh. Oh, mimi kama umenikomoa. Ila mimi nakujua kitambo. Kamkubwa.
Hebu jiangalie kwanza mdogo wangu. Yaani wewe kila siku asubuhi, mchana, jioni rafiki yangu umelewa. Hivi kwa maisha gani rafiki yangu mpaka unafanya mambo kama haya?
Mali za urithi.
Unaboa mdogo wangu.
Sasa sikia.
Hebu fikiria, sawa? Una umri huo unalewa asubuhi, mchana, jioni, usiku. Yaani uwazi vile jambo lolote la msingi. Yaani ulevi tu.
Sasa brother, unapiga sana kelele, unawafaidisha majirani. Sasa sikia, mimi nakupa mchongo.
Mchongo gani?
Sikiliza. Mimi nimepita njia ya pili hapo kwa mzee Juma.
Tena subiri kwanza kabla hujamaliza.
Hapa
Pesa yangu niweka pale mezani. Naitaka.
sikiliza sasa, ndio nakuelezea.
Haya, sema, sema.
Sikiliza, mimi mdogo wako vizuri.
Aha. Ndio.
Sawa.
Haya, sema.
Kweli asubuhi nimechukua hela mezani.
Ulimwomba nani?
Sikukwambia, ila nilichukua.
Haya, sema. Sio mbaya kama ipo fresh ipo.
Hela yako ipo. Ila nimeenda pale nilipokuwa nimebeti, nimepata hela nyingine nikaenda kunywa. Ila hela yako ipo kwenye wallet. Sasa kwa sababu nimekuja kwa mtaa pili hapa kuna jamaa mmoja vijana wale wa ovyo.
Aha. Aha.
Sawa? Wamenikaba hapa chini.
Usije ukaniletea propaganda zako.
Si
Nitakuwasha makofi sasa hivi.
sawa. Sawa, nisikilize sasa basi. Jamaa ile nikaba mimi nakwambia mimi si mdogo wako kipenzi.
Okay, sawa.
Sawa.
Nani aliyekukaba?
Jamaa
Nene nini useme nani aliyekukaba?
sawa. Anavaa mzura mwekundu na miwani meusi. Kachukua wallet afu ile hela sasa yuko kwenye ile wallet na ile simu yako ile nyingine kapita nayo.
Hebu ngoja kwanza. Anamwanya hivi?
Huo hapo wewe ndio pia kupenda wewe kwa mtawa.
Aha. Hivi mwaga chai ananichukuliaje mimi? Yaani aipokonye mdogo wangu pesa yangu mimi niliyoitafuta mimi aipokonye.
Wewe kumbe unamjua brother? Mimi ndio maana nakukubali.
Nimempata. Okay, imeisha. Nenda ndani kalale.
Hayo shida.
Nenda.
Na yule jamaa unamkumbuka alikuwa anapita pale amelewa yule jamaa?
Ah, yule mlevi yule.
Ah, yule jamaa akazoea sana anapita sana kwa mitaa mwanangu, mimi sijavumilia nikaamua kuchukua simu yake.
Hmm?
Nimechukua simu, nimechukua wallet, afu nimekuta mna 50,000. Na usawa huu sio poa ndugu yangu.
Unasema serious mwanangu?
Mjomba, sikiza kwambie.
Kweli kabisa.
Yaani hapo mwanangu umeyakanyaga mwanangu. Unajua kuna mshua wake mmoja huyo baba zake mwanangu anapiga boxer mpaka maji yanadondoka mwanangu.
Kwa nani?
Achana hiyo. Yule blaza yake yule.
Ndio maana mimi namwambia.
Sasa toroka jeshi yule.
Unaona eh?
Mafunzo yote yapo pale.
Wa mwanangu umeyakanyaga. Si yani hapo kwenye hilo swala mjomba si hatupo.
We.
Yaani tunakukataa tu hivyo yani.
Babu, babu, kama vipi rudisha pesa za watu.
Poa. Rudisha mjomba mapema, yaani akitokea hapa mwanangu sisi hatupo.
Blaza yake hafai, blaza yake nyoko.
Nyie mnamjua?
Blaza yake nyoko yule.
Tunamjua na yeye anakujua vizuri.
Mnamjua?
Sababu unakumbuka kuna siku tumekutana pale road pale kwa mzee Mpaki pale.
Sio kweli. Eh.
Wa mwanangu tulipishana, ila sasa wewe sema ndio hivyo mambo mengi yani. Tulipishana pale pale.
Hii wallet. Alafu na hii simu. So umeona tambo hii?
Ndio naliona mwanangu.
Hii mwanangu akwenda kuuza hapa sasa hivi. Unajua maskani nini kupoa.
Wasikia? Yaani sisi wenyewe tunavitamani sana, lakini kwa yule jamaa umeyakanyaga mwana.
Sasa mwanangu. Sasa mwanangu mpunga huu.
Hamna mwanangu, vitu vya thamani sana mwanangu. Tambo kama hili mwanangu, cheki wallet.
Oh, hey.
Wa.
Sasa mwanangu la kwenda mwanangu.
Umeona huko majomba?
Umeona?
Aisee, mimi hapo bwana. Unaona?
Alafu na cheki dadi na mapassword kibao mwanangu. Yule mwamba singe.
Nyie endeleeni bwana.
Tulia wewe. Blaza mwenyewe ndio huyo mwanangu. Blaza mwenyewe ndio huyo.
Wa mzigo mimi.
Na wai.
Kwa shwari mabwana.
Sikiliza we boya. Sitaji ugomvi na wewe, sawa? Si unanielewa?
Alafu mbona unakuja unatukana, unasema boya manake nini? Mbona tukuelewi?
Okay. Lete simu.
Simu?
Lete simu hiyo.
Kwani ya kwako hii?
Lete wallet hiyo. Sikia. Iwe mwanzo na mwisho. Sawa? Mimi ndo naitwa Nyundo. Waulize maboya wenzako hapa mtaani wote. Alafu kikubwa sikia. Nakufahamu sana mdogo wangu.
Mimi.
Nitakufanya kitu vumbi.
Mimi.
Usije ukanichukulia poa. Mimi ndo Nyundo. Boya we. Alafu sikia. Siku nyingine ukirudia tena kumkaba yule mdogo wangu tauponza.
Samehe basi kwa sababu kumbe mdogo wako mimi nilikuwa sijajua.
Kaa mbali naye.
Samehe bwana. Mimi yaani sijafikiria blaza kama wewe ni mdogo wako.
Okay, yameisha.
Haina shida.
Kaa mbali naye.
Haina shida. Nashukuru sana.
Boya we.
Tulikuelekeza mapema.
Nikwambia blaza yake nyoko.
Na kile chuma mwanangu kimejaa,
Blaza yake nyoko. Acheki wala anuni atenuni.
nakwambia kinaongea kinafanya kujiamini. Ah, mimi mwenyewe yani uhuni wangu wote pale nimedrop. Hapana, sio kweli sasa. Ai.
Blaza ungejichanganya mimi blaza ningekuachia. Huu msala blaza. Tena mambo hayo blaza.
Sasa ikabidi niombe samahani sasa kile kidali hapana.